Mimi niseme Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaipeleka nchi yetu kwenye kiwango kingine cha juu sana cha maendeleo. Mimi naamini pamoja na kuwa yeye ni binadamu wa kawaida, lakini amefanya zaidi ya binadamu anavyoweza kufanya. Ni Mungu tu ndio anaweza kusema kipi kiwe hapo hapo kikawa. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatupeleka kwenye kiwango cha juu sana cha maendeleo. Tumuombee, tumuunge mkono kwa kufanya kazi, kujenga mshikamano, miradi inayoletwa isimamiwe. Tunaona kwenye sekta ya afya miradi mingi kwenye mkoa wetu wa Shinyanga, kwenye wilaya zetu na halmashauri yetu ya Ushetu. Tunaona kwenye miundombinu hivyo hivyo. Miradi ya maji, Mheshimiwa mbunge ameelezea. Nimeona miradi ya REA vile huko nilikopita inaendelea. Miradi ya afya inaendelea. Mimi niwaombe wana CCM, tuna kazi kubwa ya kwenda kwenye jamii, na mjue kwamba Chama cha Mapinduzi, na Mwalimu Nyerere alisema siku CCM ikilegalega hii nchi itayumba. Kwa hiyo CCM kuendelea kutawala sio kwa ajili tu ya wana CCM, ni kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu, ni kwa sababu ya usalama wa nchi yetu, ni kwa sababu ya amani na utulivu wa nchi yetu. Tukitaka nchi yetu iendelee kuwa na amani, kuwa na maendeleo, kuwa na usalama na utulivu, ni lazima CCM iendelee kutawala. Sasa wenzetu wapo, na mjue kwamba demokrasia hii ilianzishwa na CCM vile. Kwa hiyo CCM ndio waasisi. Na mimi nasema watu waelewe, amani ya nchi ikivunjika, utulivu ukivunjika, CCM itapata hasara kubwa kupita mtu mwingine yeyote. Na CCM tunajua wajibu wetu kwamba nchi hii lazima iwe na amani na utulivu, kwa sababu vile vile amani na utulivu vikitoweka, maendeleo yakirudi nyuma, wa kwanza kulaumiwa ni nani? Ni CCM.